Nafasi na huruma na rahma ya kutumwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na uwajibu wa kila Waislamu, kwa Waislamu wote kumheshimu na kumtetea na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali kumwombea dua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna kikundi hiki cha Ashiatu Arrafidha, wao jambo hili wao wakaona si jambo la sawa, wakaenda kinyume na msingi huu, bali wakamvamia kiumbe huyu kwa matusi na maneno ya kashfa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ndiye kiumbe bora kuliko viumbe wote ulimwenguni, ndiyo kiumbe bora kuliko manabii wote, hakuna kiumbe bora zaidi ya yeye. Lakini Ashiatu Rafidha kwao hakuwa kiumbe bora, bali wakamtaja kwa maneno mabaya na maneno ya kimatusi. Nitataja baadhi ya vitabu vyao na yale walioyaandika kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika Al-Burhan fi tafsiri al-Quran, hii ni tafsiri ya Qur'ani ya Mashiatu Ar-Rafidha, wameandika maneno juzuu ya 4 ukurasa nambari 225. Mwandishi wa kitabu hiki anasema, an amiri almu'minina annahu ata rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa indahu Abu Bakar wa Umar qal, kutoka kwa amiri almu'minin akikusudiwa hapa Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Huyu Ali ibn Abi Talib huyu alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume alikuwa yeye Abu Bakar pamoja na Umar. Qal, akasema Amirul Mu'minin, fajalastu bainahu wa baina Aisha, mimi Ali bin Abi Talib nilipofika pale nikakaa katikati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mama Aisha, katikati yao nikakaa mimi. Nilipokaa katikati yao, faqalat Aisha, Aisha akasema, ma wajadta illa fakhdhi wa fakhdha rasulillah, wewe Ali hujapata sehemu ya kukaa isipokuwa unikalie mimi kwenye paja langu na paja la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana kwamba Ali alipofika alikaa kwenye paja la mke wa Mtume Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala ma, akamwambia ma ya Aisha, acha we Aisha, mwache tu akae. Kumbuka Ali na Aisha si mtu na maharimu wake, na haifai mwanaume na mwanamke ambao si maharimu kugusana viungo vyao, hasa viungo vya hatari kama vile mapaja na maeneo mengine. Kwa Mashiatu Rafidha wakataja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali bin Abi Talib, maha ya Aisha, akamwambia Aisha, acha ewe Aisha, acha akukalie tu, una shida gani? Nani leo anaweza kuridhika mke wake atokee mwanaume huko ambaye si maharimu wake aje amkalie mke wake kwenye mapaja yake? Nani ataridhika hilo katika Waislamu? Lakini haya Mashia wakamwegemezea Mtume Muhammad kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo alilifanya. Ibadallah, katika kitabu cha Sulaim ibn Qais ukurasa nambari 179 anasema, wajaa maratan ukhra, na Ali bin Abi Talib alienda tena kwa mara nyingine, falam yajid makanan, hakupata sehemu ya kukaa, aona pale pote watu washakaa tayari. Fa ashara ilayhi Rasulullah hahuna, yani khalfa, Mtume sallama akamwashiria Ali, kaa huku nyuma yangu, maana kusudia nyuma yake. Wa Aisha tu khalfa, na Aisha alikuwa yuko nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa alaiha kisaa, na Aisha alikuwa amevaa nguo moja tu. Fajaa Aliyun alayhi salatu wassalam, Ali bin Abi Talib akaja mpaka pale, faqada baina Rasulillahi wa Aisha, akakaa katikati ya Mtume wa Allah na Aisha. Faqalat wa hiya ghadibatu, akasema mama Aisha akiwa amekasirika, anamwambia Ali bin Abi Talib, ma wajadat muakhiratuka mawdi'an ghaira hijri, ina maana makalio yako wewe hayajapata sehemu nyingine ya kukaa isipokuwa ukae kwenye mapaja yangu. Kwa maana Ali bin Abi Talib alikuwa amekalia mapaja ya mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika. Waqal, na akasema, ya Umaira, ewe Umaira. Umaira ni jina la Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ambao Mtume akipenda kumuita Aisha kwamba al-Umaira, ya Umaira la tuudhini fi akhi, Ewe Humaira, mbona uwachi tu? Usiniudhi kwa ndugu yangu, mbona wapenda maneno hayo, mwache tu. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndo anamkataza mama Aisha asimzuie Ali kukaa kwenye mapaja yake. Hii ni adabu gani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hii ni adabu gani kwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha? Ibadallah, ashiatu arrafidha katika Biharul Anwari, huyu ana maneno mabaya Almajlisi. Katika mashia ambao wana maneno mabaya ni hao wawili, Almajlisi na Ni'matullahi Aljazair. Hawa ni mashia ambao wao kutukana ni jambo la kawaida tu, matusi makubwa wanamtukana Abubakar, Umar, Uthman, Aisha, Hafsa, hawaangalii. Sasa katika Biharul Anwari cha mwanawachuoni wao anaitwa Almajlisi, yeye ametaja maneno ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alilala yeye kwenye kitanda kimoja na shuka moja, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa Ali bin Abi Talib na mama Aisha, wote wamelala kitanda kimoja na wamejifunika shuka moja. Alafu ulipofika usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamka kuswali, akamwacha Ali na Aisha wamelala na kujifunika shuka moja. Haya ni matusi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kumvunjia adabu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, na Ali bin Abi Talib la yu'tabar min al-maharim, hazingatiwi katika maharim wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ibadallah, naqala as-Saduq an ar-Ridha, as-Saduq amenukuu kutoka kwa ar-Ridha fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah aliposema, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak wattaqillah wa tukhfi fi nafsik ma Allahu mubdih, katika suratu Al-Ahzab aya nambari 37. Sasa alipoitaja aya hii, Allah anasema katika aya hii, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, kumbuka pale ambapo wewe Muhammad ulimwambia yule ambaye an'ama Allahu alayhi, Allah amemneemesha, wa an'amta alayhi, na wewe Muhammad umemkirimu, ulimwambia nini? Amsik alayka zawjak, mshike mke wako. Anayekusudiwa katika aya hii ambaye ameambiwa hapa, tutamuona huko mbele. Mtume sallallahu alayhi akamwambia huyu mtu, mshike mke wako, wattaqillah, na mche Allah jalla wa ala. Sasa katika Uyunu Akhbari Ridha alipoitaja aya hii katika Surat Al-Ahzab akasema hivi, mshia huyo, tazama matusi ya mshia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qasada dara Zaid bin Haritha, Mtume sallallahu alaihi wasallama alienda katika nyumba ya Zaid ibn Haritha fi amrin aradahu, kilichompeleka kuna jambo alilikusudia, kwa hiyo akaenda katika nyumba ya Zaid bin Haritha. Faraa mraatahu Zainaba taghtasilu, Mtume alipofika katika nyumba hii akamuona live mke wake Zaid bin Haritha Zainab akioga, akamuona uchi kabisa Zainab. Mtume ndiye anayemuona mke wa Zaid bin Haritha Zainab akiwa anaoga. Alafu alipomuona akasemaje? Faqala laha, Mtume akamwambia Zainab, subhana alladhi khalaqak, ametukuka Mungu aliyekuumba wewe. Umeumbwa vizuri kweli wewe. Yani haya mashia wanaandika katika vitabu vyao wakimtusi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fahal yanzur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila imraati rajulin muslim, hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweza akamtazama mwanamke tena wa Muislamu, wayastahiha wayujibu biha, na akamtamani na akamtaka mwanamke huyo, thumma yaqulu laha subhana alladhi khalaqak, kisha amwambie mwanamke yule ametukuka Mungu aliyekuumba wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweza akafanya hivi? Alaysa hadha ta'anan billadhi qal an-nadratu sahmun min sihami iblis? Je, kufanya hivi sio kumsema vibaya yule aliyesema an-nadharatu sahmun min sihami iblis? Kumtazama au kutazama ni mshale katika mishale ya Iblis. Ibadallah, na kumtuhumu mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Aisha na Ali bin Abi Talib kwamba alikuwa anakaa kwenye mapaja ya Aisha, si kumtuhumu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam Alikuwa hana wivu kwa mkewe. Imetajwa katika hadithi ya kwamba Saadu ibn Ubada alisema, lau raaitu rajulan ma'a imraati ladarabtuhu bisayf, mimi Saad ibn Ubada lau kama nitapata bahati siku moja nikamuona mwanaume yupo na mke wangu, basi nitamkata kichwa chake kwa upanga wangu. Jambo hilo fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, likamfikia hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqal, Mtume akasema, ataajabuna min ghairati Saad, fawallahi la ana aghyaru minhu, nyinyi mnashangaa wivu wa Saad, na hapa kwa Allah mimi nina wivu zaidi kuliko Saad. Je, huyu mwenye wivu zaidi kuliko Saad, na Saad hawezi kuvumilia kumuona mwanaume na mkewe wamesimama tu, huyu mwenye wivu kuliko Saad amewezaje kumruhusu Ali bin Abi Talib alale kitanda kimoja na mke wake Aisha radhiyallahu ta'ala anha, tena usiku wa manane, akawacha peke yao wawili? Ni matusi mabaya yenye kuchafua masikio ya Waislamu na wenye kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, haya ni mambo ya kumvunjia adabu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.